Hujambo mtazamaji wetu wa EddyMacks TV popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Mimi langu jina ni Edith Macrel, na bila shaka sisi siku zote tunataka kukuletea mambo yanavyojiri, yani human interest stories. Hiyo ndio kazi yetu. Tunahakikisha kwamba we give back to the society, tunakuletea mambo yalivyo mtaani. Na leo niko na ndugu yangu hapa. Karibu ndugu yangu.
Asante sana Edith.
Yeah. Ndugu yangu hapa hana uwezo wa kuona vizuri, lakini mnavyoona anafanya kazi kama mtu wa kawaida, ana cherehani, anashona, lakini kusema kweli hana uwezo wa kuona. Kwa lugha nyingine wanasema ni kipofu. Lakini niko naye hapa, nitazungumza naye hapa, atatutake us through safari yake imekuwaje. Labda kabla tuendelee, tuambie tu jina lako ni nani?
Kwa majina yangu ni Charles Kibe Mwangi, mzaliwa wa Murang'a County, ya mkaaji wa hapa Umoja tu na kazi. Yes.
Charles, mtu akikutizama kwa mara ya kwanza ni ngumu sana aweze kutambua kwamba labda uko na upungufu fulani. Labda unaweza tuambia tu kulianzaje, ulizaliwa hivyo ama ulijipataje kwa hauna uwezo wa kuona?
Kama kwa kweli mimi nilizaliwa nikiwa mzima hadi utotoni wa mwangu, nikakuwa vizuri, nikasoma vizuri, masomo yangu vizuri, nikaenda course. Sasa mambo ya kuwa kupoteza uwezo wa kuona ilianzia hapo 2013. Hapo ndio nilianza matatizo ya macho. Ndio. Yes.
Nini haswa kilitokea?
Kwa kweli haya macho hayajawahi kuwa na shida yoyote. So mimi nimekuwa sawa. Hiyo 2013 ile kitu niligundua tu ni jicho moja hii ya right. Wakati unafunga moja una test hivi, nikaanza kuona haioni. So hapo ndio nilianza kuwa makini kujua ni nini inaendelea, juu hayajawahi kuwa na ugonjwa tangu utotoni. So nika assume ni pengine ni stress ya maisha. Siku moja kama nimeketi hapa jioni, hapa kwa neighbor kuna nini security light. So nilitazama nikaona mwangaza ya hiyo bulb imeturn maroonish kama rainbow hivi. So hapo ndio nikaanza kujua niko na shida ya macho. Mbeleni nilikuwa nimeshindwa kusoma SMS kwa simu. Naona nini display ya simu. Tena nikaona siwezi soma ile namba kubwa ya display kama time, date. Hapo sasa ndio nikagundua nimeanza kupoteza uwezo wa kuona. Toka hapo nikaanza ikaendelea ikipotea kidogo kidogo kidogo. Najua haiumi, haikuwa inauma hata wa leo. Hii macho yangu hata haijawahi kuwa hata kujikuna, sijawahi. So unajua ugonjwa ambao hauumi ni ngumu sana upeleke kwa daktari immediately. So nikaendelea kupoteza ile ni uwezo wa kusoma, lakini kasema nitatafuta pesa niende Kikuyu ndio nikajue ni nini. So kwenda Kikuyu, although nilienda nikiulizia huko juu ya town, lakini
Ulikuwa bado hau hiyo
nilikuwa naona kidogo, najua naona, lakini sioni, sitambui. Kama mtu ningekuwa nikijua hapa hapa nguo, lakini hapa kwa uso kumtambua yeye ni nani, nilikuwa nimepoteza huo uwezo. Tuseme ilikuja kama ukichukua torch, ndio tuelewane vizuri. Ukichukua torch ufungue pale mwangaza inatokea, wakati ina point, si torch ukiakisa ina point, kitu ni ile, lakini ukifungua kidogo hiyo moto, Hiyo mwangaza inaenda astray, yaani inapotea, hakuna kitu ina point.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo macho yangu ilikuwa. So ningekuwa ninatembea vizuri, lakini kutambua kitu ilikuwa gumu.
Mhm. Mm. Mhm.
So ndio nikachukua hatua nikaenda Kikuyu PCA kwa macho,
Mm. Mhm.
nikafanyiwa utafiti na ikasemekana sina macho.
Mm. Mm.
Macho yangu ilikuwa imeisha ndani kwa disc.
Mhm. Mm.
So hiyo ni kitu ilikuwa irreversible.
Mhm.
So walinianza madawa juu hii ya left ilikuwa ndio nilikuwa naona kidogo, hiyo kuona kidogo.
Mm. Mm.
So nikaingizwa kwa madawa nikaa kama miezi 7 hivi.
Mm. Mm.
On 2017 ndio macho ikakuja ikazimika yote kabisa.
Mm. Mm.
So kwanza hapo ndio ikawa kipofu ya ukweli.
Unamaanisha hauoni hata nikifanya hivi?
Hapana.
Hakuna chochote.
Usiku na mchana niko sawa mimi.
Mm.
Saa hii ni kama saa 6 ya usiku.
Mm.
Ndio.
Mhm.
So maisha ya kupotea macho ilifikia kikomo 2017.
Mhm.
So nikaanza hatua sasa nyingine ya maisha.
Mm. Mm.
Ndio.
Labda daktari walisema ungeenda hospitali mapema ungeweza kutatua shida hiyo, ama ili tusaidie tu mtu pale nyumbani.
Ndio.
Mm.
Ikiwa stage 1, unajua ni kama kansa.
Mm.
Ile unasikiaga iko stage 1, 2, 3, 4.
Mm. Mm.
So ukienda ikiwa stage 1, 2, utastiriwa na madawa.
Mm.
Kuna vile watanini.
Mhm.
Hii shida kwa kulingana na madaktari waliniambia inaitwa, okay, mostly inajulikana pressure ya macho.
Mm.
Pressure ya macho.
Mm.
Lakini kwa njia pana, kwa jina ile inajulikana vizuri ni glaucoma.
Mm. Mhm.
Hiyo ikikushika ni ngumu sana kutibiwa.
Mhm.
So kama ni uko stage 1, 2, pengine madawa hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Lakini yangu nilienda ikiwa stage ya mwisho.
Mhm.
So ikawa ni hivyo.
Mm.
Yes.
Kwa hivyo sasa umeenda hospitalini, umepokea habari kwamba hauwezi, yani hautakuwa na uwezo wa kuona tena. Habari uliipokeaje? Ilikuwaje kwako?
Kitu ya kwanza kwa maisha, mimi huwa nachukulia mambo kwa urahisi.
Mm. Mm.
Sibebagi mizigo mingi kwa maisha.
Mm.
So kwa ile hatua nimefika,
Mm.
wanaanzia hapo.
Mhm.
Nilichukulia kwa njia ngumu juu kitu ya kwanza daktari yule nilikutana naye mara ya kwanza, ile swali aliniuliza, je, wakati alinipima,
Mhm. Mm. Mm. Mm.
mko na nani?
Mm.
Nikamwambia niko peke yangu. Umetoka wapi?
Mm.
Nimetoka huko Nairobi. Najua Kikuyu iko Kiambu.
Na iko Kiambu.
Na umekujaje hapa? Nikamwambia mi najua Nairobi, najua Kiambu.
Mm.
So alistuka sana. Kwanza alishindwa afanye nini.
Mm.
So huyo ni daktari wa kwanza.
Mhm.
Akaniambia, alinipima, akanipima. Kwanza nilikuwa nimepiga picha ya kamera, na vile yule alinipiga, vile alitikisa kichwa, kabla sijaona daktari nilijua hali yangu ni mbaya.
Mm. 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 Mhm.
So kutoka hapo ndio nikajipa nguvu, kwa sababu lazima nirudi Nairobi, hata kama nitakuwa sina nguvu ya kurudi.
Mm. Mhm. Mhm.
So akaniambia wewe ngoja pale nje utaangaliwa na daktari mwingine, juu hakuwa anaamini vile anaona kwa mashine.
Mm. Mm.
Hakuniambia kama mimi sina macho, huyo wa kwanza.
Mm. Mm.
Nikarudi pale nje nikagojea, nikaitwa kwa daktari mwingine.
Mm.
Huyo naye akanipima, akanipima, akanipima.
Mm.
Huyo ndiye aliniambia, pole Charles,
Mm.
wewe huna macho.
Mm.
Akaniuliza, umeambiwa na daktari huyo mwingine?
Mm.
Nikamwambia sijaambiwa. Akaniambia sasa wewe huna uwezo wa kuona, sasa diski yako imeisha mahali mwanga nini, macho inatoa uwezo wa kuona.
Mhm.
So Sikustuka kwa dakika hiyo. Akaniambia juu aka kajicho kamoja kanaona kidogo, tutakuanzia na dawa zile ziko juu ya zote, tuone kama hiyo pressure tutaweza kupigana nayo. Mimi nikaandikiwa dawa na nikanunua, nikarudi nazo hapa. So nikaendelea kuziweka nikirudi clinic, nikapewa clinic. So nilikaa kama miezi 7 hivi nikiweka hizo dawa bila mabadiliko. So
Miezi 7 hakuna mabadiliko.
Nilikuwa narudi clinic kila mwezi. So pressure haibadiliki. So ikawa ni hivyo. So siku ile nilistuka, ni ile nilipotea macho uwezo kabisa. Nikawa sasa niko dark. Mimi huwezi peke yangu kwa nyumba yangu. So ilikuwa kama kawaida, mimi hata sali na kujaga afternoon. Nikapatwa na homa kali. Nilikuwa na homa wakati huo. Kaenda chemist nikameza kadawa pale kahoma. Celesta nakumbuka vizuri. Nikameza tu hapo kwa chemist. Mimi nikaenda na nikalala. Mahali nakaa hapo kando kuna shule. Kawaida shule Mondays huwa wanaenda parade mapema saa 1, saa 1:30. Mimi naamuka nasikia tu watoto wanaiba, wanapiga makofi. Mimi naangalia, mimi sioni mwangaza. Rumu yote sioni mwangaza. Nikajiuliza kwa nini ni usiku? Kwani watoto wamenini usiku?
Na uone.
Na sioni na hakuna mwangaza. Nikaruka kwa kitanda, naenda kwa dirisha, nikafungua curtain. Ai,
Uone.
Ni kama saa 7 ya usiku. Nikajiuliza, na si hao ni watoto? Na nje nasikia watu wanapita wakiongea. Nikaenda nikafungua mlango, nikatoa curtain ya mlango, nikasimama hapo pale kwa gate, nasikia watu wanaongea pale, wale wako hapo kwa maduka za mbele. Sioni. Nikajua basi hapo imeharibika. Mimi nikarudisha mlango. Kwanza nilienda hapo nikaomba, nikaambia Mungu, vile imetendeka, nimekubali, nipe nguvu. Kakaa kidogo kama 10 minutes hivi, sikuwa na simu. Nikasema wacha nijipe nguvu nitoke niende nitembee na ukuta. Wajua nyumba ziko na corridor. Juu pale nasikia watu wanaongea na ninawajua ni wa plot yetu hapo nje kwa duka ya mbele. Wacha niende nitembee na ukuta. Kaenda nikaambia mzee mmoja hapo, habari gani? Nzuri. Hatukuwa tunaongea sana, ile tu salamu ya kupita. Yeye nikasikia ananiondokea akifikiria mimi naenda Kwa duka.
Kwa duka.
Nikasimama nikamwambia, mzee, mimi nimepotea macho. Akaniuliza, wewe unasema nini? Si wewe naonaga uko sawa? Hata nguo unafuaga hapo. Nikamwambia vile unaniona mimi nimepotea macho. Sasa akanipa attention. So nikamwambia akili ikanikujia, kwanza nipigia ndugu zangu ndio niwaeleze. So nikamwambia, si uko na simu? Basi fanya hivi.
Finya hii namba.
Najua namba off ya ndugu yangu mmoja. Mwambia hebu pigia ndugu yangu hii namba. Akampigia. Yeye akawa ako ushago. Akaniambia Sasa akapigia mwingine ako huku Nairobi. So akamweleza Kibe amepotea macho, enda umchukue ujue ni nini. So yangu akatuma watoto wake wakakuja wakanitoa, wakanichukua. Nilikuwa nisafua nguo wakikuja, mimi niko active. So wakati walikuja, nikawaambia mimi mnanipeleka job, sio kwenu. Yeah. Kwa job yangu.
So ukipoteza macho ulikuwa tayari unafanya hii kazi yako?
Hii kazi nimeifanya 34 more than 30 years. Tangu nitoke shule.
Ulikuwa tu mahali hapa hapa?
Huku nimefanya ushonaji miaka yangu yote. So nikawaambia pelekeni job, alafu ndio nikaongea na customer. Unajua niko na nguo za customers. So wakanileta hapa. Nikawaambia waende nyumbani, jioni watanikuja wanirudisha kwa nyumba. So kustuka nilistuka, lakini ile kitu ilinifanya nistuke sana ni kushindwa. Mimi miaka yote nimekuwa nikijifanyia kazi, nikijitegemea, na kuna wale ninalisha. So asubuhi kukikucha nitakuwa naelekea wapi wengine wakienda? Hiyo ndio ilikuwa swali gumu kujibu, sio kupotea macho. Ndio. So maisha nikaanza na hivyo, nikakuja hapa nikaanza maisha. Yes.
Wow. I'm so sorry for that. So maybe unaweza tuambia uko na familia ama?
Nilikuwa na familia, tuseme bado niko nayo, bado mimi ni baba yao.
Ukipoteza macho ulikuwa na familia?
Tulikuwa tumeondokeana mbeleni.
Okay.
Sikupotea macho nikiwa nao kwa nyumba. Yes, lakini ama nilikuwa nayo hiyo miaka kadhaa. Yes.
Watoto wangapi?
Niko na two boys na one girl. Yes.
So mlikakosana kidogo, mama akaondoka.
Tukatengana.
Akaondoka na watoto.
Yes.
Lakini watoto wanakutembelea?
Tuko sawa wote.
Okay.
Nawaangalia.
Okay.
Sasa ni watoto wakubwa.
Na wanakutambua kwamba wewe ndio baba yao.
Kabisa.
Okay. I love that.
Nawapenda. Yes.
Now moving forward, Kibe, ulikuwa unasaidiwa sasa na watoto wa ndugu yako. Sasa kuliendeleaje? Maanake haungeishi na wao siku zote.
Yes. Wakati nilipotea macho, nilikaa kama wiki 2 kwangu. Sasa ndugu yangu ndiye alikuwa anakuja kunichukua, ananileta kazi, ananirudisha usiku. Mimi sijawahi funga kazi hata dakika moja. Kazi nimekuwa nikiendelea nayo.
Iliendelea tu.
Yes. Mimi najielewa kwamba huwezi saidiwa miaka yote, kwa sababu hata yule anakusaidia ako na mambo yake. So wakati alikuwa ananileta, nilikuwa najifunza kutembea. Wakati huo sikuwa na hii kijiti white cane.
Uko na kijiti?
Nilikuwa natembea na hii ya mafuli. Naona hizi vitu za mafuli. So tulikuwa tunakaa, alikuwa anakaa Soweto, kaniambia anaona ugumu kunikujia Kayole, wanakaa Kayole na kurudi. So akaniambia niende nikae kwake ndio aweze kunisaidia. So niliweza kwenda kukubali, nikaenda tukakaa naye.
Alikuwa yuko na familia?
Ako na familia. So nikamwambia siku moja, na mimi naweza jipelekanga Umoja. Kaona kama ni mchezo. Nikamwambia mimi nitakuwa najipeleka. Akainsist ati lazima anipeleke, anilete. Nikamwambia hapana, hii barabara natembea nayo, nafika stage, nachukua gari. Juu si wakati nilikuwa na macho ninajua barabara zote.
Kaona kama ni mchezo. Na nisindikiza, namwambia rudi, nijipeleke, ndio nikuwe na confidence ya kunini. So nikajifunza kutembea na pavement. Nafika stage, nikifika stage si najua nimefika mahali barabara imetokea. Alafu naingia gari, nakuja jioni najirudisha. So nikazoea, nikazoea, nikazoea. Mwishowe nikaamua kurudi kwangu kule nilitoka.
Ukaona sasa umestabilize.
Yes. Although nikakaa kwake, lakini nikaamua kabisa, unajua ukiwa chini ya mtu ni ngumu sana ukuwe perfect.
Ni kweli.
So inatakaga unapewa nafasi ama unaichukua kwa nguvu, kwa lazima, ndio uweze kujijua.
Ni kweli.
So kwa wakati huu nimekaa kama 1.5 year.
Uko peke yako?
Yes, na niko sawa.
Unaosha vyombo, unapika chai, unapika chakula.
Kitu ya kwanza, mimi tangu niachane na familia, tutengane, mimi sikuchukulia mambo ya kupika ikiwa jambo mzuri kwangu. Juu nikiwa kijana si nilipika sana.
Ulikuwa unapika.
So saa hii nakula mahali niko. Mahali niko. So kwa nyumba siwezi kukudanganya ati mimi napika, lakini siwezi shindwa kupika, hata kupika najifulia na naosha nyumba. Mimi niko sawa kwa kujitegemea. Hata nikiweka gas hapo nitaweza kutumia, sina shida. Kitu yote nimewahi gusa ama kuona, sikuwagi na shida kutumia.
Now hapa kwa kazi yako unafanyaje kazi? Naona unashona vizuri. Unajuaje unaweza kata tu material na ushone nguo?
Sana. Hiyo ndio kazi yangu. Wakati nilipoteza macho, nilikaa hapa kama 2 weeks. Kama ninakuja tu ninaketi, customer wakichukua nguo zao. Na nilikuwa na mimi ni specialized wa ladies tangu zamani, miaka yangu yote. So ni kuna nguo zile nikipotea macho nilikuwa nimekata vitenge, nguo zingine kuna repairs. So wakati nilikuja nilipotea macho juu ya ile kushindwa nitaanzia wapi. Nilikaa kama wiki 2 kama sishoni. Siku moja nikaamua hapa, kulikuwa na mzee mwingine alikuwa ananikalisa hapa. Nikamwambia siku moja, si hizi nguo nilikata na ninajua vile nguo inafaa nilikata. Mzee nitashona. Akaniambia wacha wana. Kamwambia ukweli, kushona nitashona. Nitashona. Juu mbeleni nilikuwa nawaambia wakati nilikuwa na kajicho kamoja, nilikuwa nawaambia niigizie uzi kwa sindano. Ile unaona pale, hii nimefunika ni overlock ile ya finishing. Na hiyo iko na nyuzi tatu. Natumia nyuzi tatu na ziko ndani, hizo sindano zake ziko ndani. So kwa zile nikifanya nini, nilikuwa nawaambia hebu nisaidie hapa kuigiza uzi. Hii nilikuwa najaribu kuigiza, lakini ile nilikuwa nashindwa. So wakati nilimwambia nitashona, kaniambia wacha wana. Nikamwambia ukweli, kuna t-shirt nilikuwa nayo yangu ya siasa, ya wakati wa siasa 2017 nilikuwa nimepewa na sikuwa nimeivaa ya ukubwa wake. Kamwambia si hii t-shirt yangu naweza finya, hebu niigizie uzi hapa mzee. Kaniigizia, nikashona, nikafinya kando, nikafinya, nikaivaa. Nikamuuliza inanitosha? Akaniambia eh. Nikamwambia niangalilie uzi kama iko kombo. Akaniangalia, akaniambia ndio iko kombo. Na mimi nikaendelea nikifuata hiyo uzi, nikajua hiyo uzi vile inaenda haiko straight. Nikairudia, nikamuuliza sasa iko sawa? Akaniambia ndio. Basi nikamwambia sasa nitashona. Hata hamtakuwa mnaniingizia uzi. Mimi mwenyewe nitabuni vile nitaigiza mashini yangu uzi. Sitakuwa nawangojea.
Akili ikanikujia ni kitu gani naweza tumia hapa kuingiza kwa hii sindano uzi, juu huku najua vile inaenda.
Fundi, nimechukua maji.
Nikafikiria, nikaona wakati sina mtu hapa nitakuwa nafanyaje? Okay, kwa kara za uzi, customer akikuja naweza mwambia nichagulie kara ya uzi, lakini uzi ikikatika nitakuwa naita nani? Akili ikanikujia nikasema wacha nijaribu kijiti ya ufagio. Kweli nikachukua kijiti ya ufagio nikapasua na kucha vizuri ya baba na nikajaribu hapa, nikasikia kanaingia, nikajua basi hiyo nimefaulu. Nikamwambia mzee, sasa ona nikiingiza uzi, nikaigiza nikaigiza, sasa si nikusonga.
Ukaanza kazi kama kawaida.
Nikaanza kazi kama kawaida. Nikaanza na tulipea kufinyafinya longis, shati, nikaona ni sasa uzi nimestabilize, hata sina uoga ati customer atasema nini. Na nikaanza kuwashonea. Mimi nangojea mtu aniambie makosa ya nguo. Juu measurement. Okay. Wakati niligundua kuweka kuingiza uzi, akili nyingine ikanikujia, nitakuwa unajua kushona ni measurement, sio mambo ya kuambia watu unashona. Ni measurement. Ya kwanza hii kazi ya ladies iko nini sana, inataka umakini sana. Nikajiuliza sasa nitakuwa napima aje? Nikaambia mzee, fanya hivi, hii tape measure yangu chukua, unaona one board hapo, hiyo laini kubwa ya one na laini ile inagawa one kama hii sasa hapa ndio one. Naona kamwambia kwa hiyo line kuna kitu tunaita simulipa, ile tunabomoa nguo nayo. Nikamwambia nidugie hapo kwa hiyo mahali hiyo laini ya black, enda ukidunga ukitoanisha. Nikasikia najua sasa. Sasa nikakata na makasi huko ame nini kwa kupima, nikajua nikihesabu 1 2 3 4 5 niko sawa. Hapo nikatoboa. Sasa niko sawa sasa kwa kushona.
Wow.
Nikashona zile nguo zote nilikuwa nimekata na hakuna swali ilikuwa inakuja. Mimi nashona nguo na hang hapo, mwenyewe anakuja anilipa. Najua watu hawajui kama sioni vizuri, pengine nawaambia sioni, lakini wanaona nawaangalia. Hata watu wengi leo hadi wale hawaamini sioni, juu nikikuangalia mimi niko sawa. Nikajua basi amerudi kazi. So hadi wa leo saa hii tuseme ni miaka kama 7 ile ya kupotea macho kabisa. Wacha ile sasa nilikuwa dim ile ya 2013 huko. Sasa hii nimeshona hiyo miaka 7 yote na niko sawa
Ukitaka kwenda ushago unaenda tu vizuri.
kabisa. Hata hapa mimi natoka hapa najipeleka soko, nanunua kile nanunua, narudi. Nikitaka kwenda lunch na huko nilikuwa nimezoea naenda.
Na hujawahi fanyiwa training yoyote?
Sijawahi. Ni mambo ile sasa ninafanya ni ile tu yangu tu ya kujifundisha.
I think Mungu amekupatia grace.
Sana.
That is grace.
Ya ni neema ya Mungu.
You go to church, unaenda kanisani?
Mimi ni Mwanglican.
Okay.
Ya I'm a believer.
Wow, napenda hiyo.
Kanisa yangu inaitwa St. Patrick's Kayole Kioi. Hapo ndio nashiriki.
Kwa hivyo unaishi Kayole?
Yes, naishi Kayole.
Unatoka Kayole unakuja Umoja kazi. Wow. Now Kibe, ninajua mtu anapopata changamoto katika maisha, watu wengi humtenga, hata familia kuna uwezekano ikakutenga, marafiki.
Yeah.
Je, wewe uko na wale marafiki ulikuwa nao ukiwa mzima, familia bado iko pale pale ama kukoje?
Mimi ya kwanza seme mahali tu watu niliona waliniondokea kidogo ni wale customers wa nguo mpya. Najua mimi Fundi wa kutajika hapa Umoja tu, hata ukiuliza Kibe utaambiwa. So isipokuwa zile nilishona, zile nilikuwa tayari nishakata juu sijarudishia mtu nguo kama imekatwa matili yake. Kutoka hapo sio sana, wachache sana
Wachache.
Waliniamini na kuendelea, although wengi namba kubwa ilienda. Familia hakuna mtu ambaye ako na shida na mimi. Wakati niliwaeleza niko hivyo, so tunakaa kama kawa. Unajua nami sipendi kukwaza watu, ndio unaona natia bidii kwa pande zote, nisikuwe nakwaza watu. So tunaishi vizuri nao.
Na kuna mtu pale nyumbani yuko katika hali kama yako, anajihurumia, anasema mimi hakuna kitu ninaweza fanya. Nataka tuzungumze na yeye, umwambie kitu.
Ndio.
Yeah.
Kitu ya kwanza, ulemavu. Ulemavu sio wale wako na ulemavu. Ulemavu wa kwanza ni akili, akili ya mtu na tabia za mtu. Kitu ya kwanza, ukiamini huwezi, utaweza. Ukiamini kusaidiwa, utaishi kusaidiwa miaka yote. Uwe ni mlemavu, uwe kiwete, uwe mpofu, uwe huna sehemu zingine. Ukiamini utafanya, utafanya. So inaanzia mimi kwangu naamini akili ikifanya kazi unafaa kujituma. Yeah. Na unajua inaanza na wewe. Si, wengine wanakuja kukusaidia ama kukusogeza mahali unawaonyesha. Inaanza na wewe mwenyewe. So mimi siamini ati kuna mtu hawezi, anaweza shindwa kufanya kitu yoyote.
Wow. Na ni miaka mingi tangu utengane na familia yako, labda ungependa kuingia kwenye ndoa tena? Manake maisha ya upweke saa zingine yanasumbua.
Ndio. Yes.
Yeah.
Kwa wakati huu ile kitu, mimi ni mtu wa principles. Ndio. Hawa watoto nilileta duniani hawa, kwanza najua tukipendana na mama yao tulileta watoto. So tukitengana watoto hawajatoka ndani mili yetu kwa territory yetu. So mimi niliamua hadi wa leo ni miaka mingi, almost 12 years. Niliamua kama sijaona watoto wangu wamekomaa wakuwe kama mimi, ati siombaombi, sitegemei wale wengine. Niliamua kwanza niangalie hao watoto. Tuko committed sana na mama yao. Mama yao ako committed na mimi niko committed pande yangu. Kitu yote itasaidia watoto tunafanya. So watoto kwa ndoa nyingine, hiyo ni kitu ya baadaye, kama itawezekana. Kama itawezekana, mimi nakuwaga sawa. Yes.
Ama labda mna mpango wa kurudi pamoja na mama watoto, manake unaona ni kama mnafanya kazi pamoja.
Hiyo unajua ni mapenzi ya Mungu, ambayo huwezi jua iko na namna gani. Siku moja ama mimi huwa free. Si nimekwambia mimi hakuna jambo nabebanga.
Kwa hivyo watoto wanaishi na mama.
Yeah, watoto wanaishi na mama. Yes.
Okay.
Yeah.
Now Kibe, tukienda kumalizia, hatuwezi jua haya maneno tunazungumza ama hii video itafika umbali upi. Mtu anaweza kuwa mahali aseme nataka kusimama na Kibe. Ungetaka kufanya nini ama kuongezea hii biashara yako?
Yes.
Ungependa kuwa wapi labda kwa muda wa miaka 5 hivi?
Kitu ya kwanza mimi najihisi niko na nguvu ya kuendelea na kazi yangu. Wacha hii alipea hapa kwa hii akili yangu. Design ziko nyingi. Na saa hii watu hawaamini kama, hawawezi amini kama ninashona kama hawaoni. So mimi nikirudisha display ya manguo, Hiyo ndio ningependa. Unajua saa hii mtu kuniletea material, aniletee na picha, ati niangalie kama hizi vitabu unaona nimeweka huku juu, niko na zingine hapa za design. So huwezi niambia pale niangalie design nikajua natakaje. So ile kitu ningependa kufanya baada ya kutoka sasa, nikipata muhisani, mimi nirudishe material kadhaa. Kwanza nishone displays ya zile vitu kazi ningeweza kufanyia watu, watu wataona na alafu watakuwa wanaona wakisema nishone ile kama ile ile. So display unajua ndio inauza kazi.
Kweli.
Saa hii sina display yote, so kurudia kazi yangu, niko na nguvu, akili iko timamu, ningefurahi badala ya kungojea repair ambayo sijui itakuja saa ngapi ama itakuja lini. Niwe busy. Mi ni mtu hupenda kuwa busy kutoka asubuhi hadi usiku. Yes.
Wow. Niombe tu kwamba maono yako yakaweze kutimia. Na by the way, simu unapigaje simu? Ukitaka kupiga mtu simu, kuwasiliana na mtu.
Kwa simu mimi si fan wa simu sana. Kuchukua nachukua.
Lakini uko na simu?
Yes. Lakini kwa kupiga pengine naambia mtu anisaidie kufinya namba ama kunitafutia contact. Yes.
Na message
Hizo nasomewa.
unasomewa?
Yeah.
Okay.
Kuna wakati ningeenda huko, wakati nilipotea macho, nilikuwa nimebook kwenda kusoma ile orientation and mobility kule Nairobi West, KSB, Kenya Society for the Blind, iko pale Wilson, lakini sikuweza kupata pesa ya kwenda huko, so hiyo mambo ningejulia huko ya kutumia simu, kompyuta nini, so hiyo sikuweza kwenda. So na mimi hudhamini mtu ananisomea message hivyo, lakini kuchukua simu niko sawa.
Mtu ukichukua simu, mtu ajitambulishe ni nani?
Yes.
Okay.
Na kama nina mimi mtu yoyote nimewahi ongea naye, akiongea kwa simu namjua, hata hapa akipita nitamuita kwa jina. So hiyo memory niko nayo.
Na kama namba ni mpya lazima ajitambulishe.
Ajitambulishe. Yes.
Oh. Malipo yeah, by the way, malipo sasa ukilipwa na customer unajuaje? Customer hawezi kuibia.
Kuna kitu wanajiamini, nakwambia mimi ni believer. Kama ulikuwa uninyang'anye, hata nikiona ungeninyang'anya. So naamini niko na theory zangu zile natumia. Kama siamini vizuri, naweza kukulipiza 50 ukaniambia umenipa 100 ama 200. So naweza tumia nini yangu nijue niende niombe change. Hiyo ni kitu ya kwanza. Najua hiyo hutakuwa nini, lakini kwa njia kubwa naamini yule anakuja na ni mtu ambaye ako na nini zake. Yes, wisdom zake.
Na labda siku hizi kuna use nini lipa na M-Pesa, una advocate vitu kama hizo, ukitumia pesa kwa M-Pesa sasa itakuwaje?
Tuseme ukiniambia unalipa kwa simu, mi naamini umetuma. Juu message ikiingia nitaisikia.
Alafu mtu atakusaidia kutoa.
Ndio.
Okay.
Yes.
Wow, asante sana Kibe. Labda neno lako la mwisho tu kwa wana EddyMacks.
Ndio, mimi kwanza ni kushukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Yale maongeo tumeongea ni ya kuencourage watu, hata kama utashika mambo yote. Kitu ya pili, bidii kwa maisha inafanya mtu asiwe mzigo ama mtumwa. Unajua unaweza kuwa unasaidiwa, lakini unakuwa kama mtumwa kila saa. Wewe unakuwa watu wanalalamika, wananung'unika. So tujibidiishe, aidha uko na ulemavu huu, hata sio mlemavu yule wa mlemavu, Hata mtu ambaye unaona anakataa kazi ama kujituma ama kwenda ana shida akisema ati hakuna kazi, hakuna kazi, sijui nani babu yangu, hiyo maneno inamalizwa tu na kujibidiisha na kutumaini Mungu.
Mm. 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 Mm.
Mimi natumaini Mungu kwa maisha yangu, so maisha naona iko rahisi kwangu, sioni ugumu.
Mhm. Mm. Ni kweli. Okay.
Yes.
Hali ya weather, mvua na masaa ni wewe.
Mm. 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 Hali ya weather inakuathiri kivipi? Masaa ya
Mimi all weather niko sawa, ndio
Kukinyesha especially wakati wa mafuriko hivi.
mimi niko sawa kwa sababu mimi nikichukua hii kijiti yangu, unajua mimi uzuri wangu, mimi nimekuwa sahii niko miaka 51 sahii, so nimeona kila kitu
Mm. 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 Hiyo kijiti yako iko wapi?
kwa hapo nyuma yako.
Mm. Oh, ni hii.
Yeah.
Mm. Mhm.
Hiyo ni white cane, hiyo imezeeka.
Ukikuwa na hii? Mm.
Mimi nikiwa na hii, naona saa hii nikipigiwa simu natakikana Murang'a, hata naweza kosa kurudi Kayole, niingie tu gari pale Umoina niende hadi Usago.
Mm. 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 Mm.
So mi niko sawa all weather, usiku mchana kunyeshe, si ni hali ya kawaida, ni maisha ile ya kawaida.
Mhm. Okay. Mm. Mm. Mhm.
Sina ugonjwa wowote kwa mwili.
Mm.
Aha.
Okay.
So Mungu amenibariki kwa afya
Mm. Na ni vizuri kwamba umeikubali. Hicho ndio kitu cha muhimu, manake wengi ingempeleka hata ingemlead into depression, vitu kama hizo.
kabisa, ndio.
Mm.
Mimi Mungu amenisaidia,
Mm.
mimi niko na ujasiri ukakamavu.
Mm. Mm.
So maisha haya mengine ya kulalamika, hiyo hutanipata huko.
Mm. Mm.
Kuiba shida, tabu, hiyo wimbo niliambia Mungu tangu zamani, mimi siibagi mambo ya tabu.
Mm. Mm. Mhm.
Najuaga kucalculate from here, kama hii haijawezekana, way forward.
Mm. Mm. Mm.
Siangaliagi nini imekosa, na kama imekosa itapatikanaje.
Mm.
Hiyo ndio hesabu yangu ya maisha.
Mm. Amen.
Yes.
Hata mimi umenitia moyo.
So
Ah, mm.
Now that haoni mwangaza, unawezaje pia?
Mm. Mm. Unajuaje masaa by the way?
masaa
Na auoni, unajua ni saa ngapi?
ndio.
Ni asubuhi, ni jioni?
Yes.
Mm.
Kitu ya kwanza, mimi nikiishi mahali hakuna redio,
Mm.
naona mimi niko na redio hapa, ni vile stima imeenda.
Okay. Mhm. Mm.
Mimi redio ndio rafiki yangu wa kwanza, kwa sababu okay, kama usiku ikifika usiku nifunge kazi hapa, sina redio kwa nyumba, lakini kwa maneiba kuna zile vipindi najua hata zikiongea huko zilikuwa zinakuja saa ngapi saa ngapi, so naenda nikipima nikipima nikipima.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Okay, kukikosa redio, si kuna wakati hakuna stima na kumekucha.
Mm.
Kawaida yangu mimi tangu zamani, mimi huamka almost 5 kukosa usingizi.
Mm. Mm. Mm.
So kama Kayole kuna misikiti,
Mm. Mm.
Muislamu akiswali najua ni saa 11 ama saa 10:30 anaswali mara mbili, pengine nisipomsikia kuna ndege.
Mm. Mm. Mm.
Ndege najua wanaanzaga kunini saa 11:30 hapo 6, so ninaanza kuhesabu masaa kutoka hapo, alafu sasa nasoma.
Mm. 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 Wow.
Vile tu kama saa hii mimi niko kwa giza, si ndio?
Mm.
Lakini nje najua kuna mwangaza, najua kuna mwangaza, naona giza, lakini giza iko na mwangaza, tuko pamoja.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
So ikifika saa hii jua iende jioni, tuseme masaa ya 6:30, vile unaonaga hata wewe unasikia macho imenini usiku, nitahisi
Mm. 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 Au unahisi. Mm.
naona unajua kuna kitu unasikiaga hapa somehow, hata wewe mwenyewe, hata ukienda kwa ile daraja ya chini uingie kwa nini hivi, si unasikiaga kuna umeingia kwa giza.
Mm. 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 Mm.
Hata mimi nahisi hivyo.
Okay.
So masaa naangalia, nasikia kwa redio, kama niulize mtu kama hizo, kama ni usiku
Mm. Mm.
hivyo, ndege hivyo
Mm. Mm. Na by the way kuna kuanga na vipofu ambao macho yao imefunikwa kabisa na Na wewe naona unaweza tu yako wazi.
ndio.
Sijui utofauti unakuanga upi, labda kama uko na idea kidogo.
Hiyo sijaingia ndani sana. Wajua yule ni mtu amebondeka macho, kafunikwa ama alizaliwa kama imefungana. So hiyo siwezi ongelea sana.
Okay.
Lakini yangu ilibaki hivyo. Diski tu ndani ndio iliishanga. Naona ile mshipa ya kupeleka mwangaza ndani. Unajua hii ni kitu watu hawaelewi. Ananiuliza, unaeleza nini? Ati najua mimi hata nikitoka hapa niingie kwa matatu nikukonolea macho hivyo, si unatazama wewe mzee ni nini? So hiyo ni tuseme grace ya Mungu.
Ni kweli neema imekutosha.
Kabisa.
Ya, asante sana Kibe kwa kutupatia muda wako.
Nashukuru sana.
Najua umebadilisha maisha ya mtu pale nyumbani. Ya, labda yuko pale anaona kama amefika mwisho, hana macho, ameambiwa haoni, lakini umemtia moyo. Yeah. And guys, thank you so much for tuning in to EddyMacks TV Trends. As I told you earlier, this is a home of human interest stories. Tunakuletea story za kubadilisha jamii. Na nimekuwa nazungumza na hapa ndugu yangu Kibe ambaye alipoteza macho yake. Sasa ni kwa muda wa miaka 7 akiwa haoni kabisa, lakini yuko hapa anafanya kazi. Na pia labda kama unaweza taka kusimama na yeye, unaweza taka kumsupport, we will leave a number down there in the description. Let us stand with him. Kama unataka kumsupport, tutembee na yeye, tumpeleke level nyingine ya maisha. And thank you so much. My name is Edith Mackrell.